Mziki umejaa maagano mengi ya kishetani, sasa nipo huru. Ni maneno ya Vanessa Mdee. Ukimsikiliza kwa makini aliyekuwa mwanamuziki maarufu hapa Bongo, Vanessa Mdee akifunguka suala la mziki wa Tanzania na kusema kwa ujumla mziki umejaa maagano ya kishetani ambayo kwa upande wake alimfanya akae kando masuala hayo. Na katika hilo walimwengu wameuliza ni inakuwaje ndugu yake Mimi Mars anaendelea na mziki. Kwa mujibu wa Vanessa Mdee ambaye ni dada yake na Mimi Mars, basi ambaye alikuwa ni mwanamuziki tishio zaidi hapa Tanzania, aliweza kuachana na masuala ya muziki na baadaye kuhamia kwenye masuala ya ndoa, na ambapo mpaka sasa amebahatika kupata watoto wawili na msanii kutokea Marekani Rotimi. Kwa mujibu wa Vanessa Mdee anadai kwamba katika muziki wa Tanzania basi mmejaa maagano mengi ya kishetani na ndio maana yeye aliamua kuachana nao. Kwa mujibu wa Vanessa Mdee anasema kwamba wengi muziki umejaa ushirikina, wengi ni washirikina, wanafanya shiriki ndipo waweze kwenda, yani watu wanalogana sana. Lakini kwa mujibu wa Vanessa Mdee anasema kwamba kama muziki umejaa vitu vya maagano ya kishetani, yeye hawezi kumzungumzia mdogo wake Mimi Mars ambaye ni ndugu yake kabisa, ila yeye alivyoachana na huo muziki kwa sasa yupo huru kwa kuwa yale maagano kwake yalishaisha. Aliweza kuzungumza Vanessa Mdee.